Ni Mheshimiwa Dafrodoros Gwajima. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja zilizoko mezani. Nawapongeza wenyeviti wote, nawapongeza pia waheshimiwa mawaziri wanaohusika na kamati zote kwa kazi nzuri wanazofanya. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwa upande wa walimu. Wenzangu wameongea umuhimu wa kuangalia walimu kwa sababu tunaangalia wanafunzi wanavyofeli au wanavyofaulu, lakini pia tuangalie na walimu wanaotoa huduma, jinsi gani ambavyo tunaweza kuboresha huduma kwa walimu ili wafanye kazi vizuri. Kwa takwimu nilizonazo sasa hivi, walimu wote wa sekondari na msingi wako wapatao 258,291, lakini sisi wote tunaomba bado serikali iongeze. Hapa ndio inaangalia jinsi gani ambavyo walimu wengi kama walivyo wanaweza kupata huduma bora, na hii serikali iliona, ndio maana ikaanzisha TSC. Sasa mimi leo naomba nijikite kwenye TSC kwa dakika zilizobaki. Je, serikali ilipounda TSC ilihakikisha kwamba sheria iliyounda TSC inatekelezwa kama ilivyoundwa? Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, ningekuwa na muda ningesema functions, yaani kazi za tume ziko 12, lakini nitasema mbili tu kwa sababu ya muda. Ya mojawapo inasema hivi: to appoint, promote and discipline teachers. Inasema to appoint, promote and discipline teachers, maintain and administer the teachers service. Wamewapa majukumu. Hii TSC imepewa jukumu la kumwangalia mwalimu. La kwanza amesema kumappoint, kupromote. Hii kazi inafanywa. Kwa hiyo mimi ningetaka kusema hivi, sisi kama kamati tulishaiomba TAMISEMI iangalie swala hili, na mimi leo kwa sababu naunga mkono taarifa nzima ya TAMISEMI, naomba na mimi nitoe mapendekezo yafuatayo kuhusu hasa TSC. Kwanza kabisa ni kusema hivi, serikali iipe nafasi sheria ya TSC ifanye kazi iliyokusudiwa. Mpaka sasa hivi kazi zilizokusudiwa hazifanyiki. Pili, TSC ijengee uwezo wa kifedha na kirasilimali watu ili itekeleze majukumu yake ipasavyo. Tatu, taasisi ambazo hazihusiki ziache kufanya kazi ya TSC. Kwa mfano, Teachers Professional Board haina haja ya kuwepo, Mheshimiwa Spika, hiyo kazi yote ingefanywa na TSC. Serikali ilete mswada wa kufuta Teachers Professional Board ili majukumu yake yafanywe na TSC. Alafu pia TSC iwe na rejista ya walimu wote nchini, ili mwalimu yeyote anayeingia darasani katika shule zote za nchini awe na license ya kufundishia kutoka TSC. Watumishi, pendekezo lingine, watumishi wote wanaohudumia walimu wapelekwe TSC. Ukiangalia shughuli nyingi zinazofanywa za walimu, wale watendaji au watumishi wako nje ya TSC, lakini ukiangalia sheria ilivyo, wako wengine ambao wanapaswa kurudi wafanyie kazi ndani ya TSC, kwa sababu TSC ndio ambayo chombo ambacho kilipewa wajibu wa kuhudumia walimu ipasavyo. Na swali moja niulizie moja, je, moja tu, hivi kazi zinazofanywa na TSC, TSC inapaswa kuwa chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, au iendelee kuwa chini ya TAMISEMI? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kazi yake namba G inasema supervise teachers, yani TSC supervise teachers in service training programs. Alafu inasema S, conduct research and evaluation on matters relating to teachers services and advise the minister accordingly. Kwa hiyo nafikiria pengine hii pia waiangalie kule iliko TSC ibaki kule kule. Lakini jambo la muhimu, Mheshimiwa Spika, ningependa kumalizia kwamba kuna haja kuiomba serikali ya kuiangalia sheria ya TSC iliyoiunda na kuhakikisha kwamba inafanya kazi ipasavyo ili wahudumia walimu wengi ambao tunaomba waongezewe wapate nafasi ya kufanya kazi bila kuwa na kufikiria sijapanda daraja, sijarekebishiwa mishahara yangu.
Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, nasema hivi, kama ingekuwa TSC ni binadamu, saizi angeenda mahakamani kushtaki serikali kwamba sijafanyiwa, sijatendewa haki kama nilivyopaswa kuishi. Na mwisho naiomba TARURA iongezewe hela, tunahitaji sana fedha.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki ajiandae.